Yes, mambo vipi? Mambo freshi, mambo ni poa sana. Yes, bwana, kumbuka Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya kuendelea kupiga shows, na majira jana aliweza kupiga show katika jiji la Miami pale katika jimbo la California, Marekani. Na katika show kilichotokea ni kwamba yes, kama kawaida yake jamaa ameendelea kujaza yes, na watu maelfu ya watu kuweza kumiminika kwa ajili ya kumtizama katika yes, shows, na amechukua headlines nyingi yes, pande za Marekani katika social media zote na network zote za Marekani. Imekuwa ni mtu ambaye amezungumziwa sana pengine kuliko msanii yoyote yes, majira ya jana pale nchini Marekani. Kiukweli uwepo wake pale umekuwa ni uwepo mkubwa sana kiasi kwamba hata wasanii wakubwa pale nchini Marekani wamekuwa wakijaribu kumshangaa ni msanii gani yes kutoka East Africa mwenye kuwa na power kubwa sana yes na influence kubwa kwa mashabiki pale nchini Marekani. Ingawa bado wengi bado hawajaweza kupata, wengine wameshapata kufahamu kusikia nyimbo yake ya Single Again, lakini wengine bado wanashangaa kuona nguvu na power aliyokuwa nayo Harmonize pale nchini Marekani baada ya kukusanya watu na vikundi vya mashabiki mbalimbali kutoka kwenye media, social network zote za pale nchini Marekani. So na mtu mzima bado anajiandaa kwa ajili ya kupiga shows. Nafikiri itakuwa kwenye show hatua za mwisho mwisho kwa ajili ya kujiandaa kurudi ama ku come back Bongo, au sio? Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.